Kutoa pole nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile kwa viongozi wote wakuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, familia yote ya Mzee Mwinyi na Watanzania kwa ujumla, kwa msiba huu mkubwa wa Mheshimiwa mzee wetu Ali Hassan Mwinyi ambaye ni baba yetu, ni wengine ni babu, lakini ni mtu ambaye amefanya mambo makubwa sana kwa nchi yetu. Kama itakumbukwa, kuna mambo makubwa mawili makubwa sana kwa upeo wangu. La kwanza, yeye ndo alikuwa muasisi wa demokrasia ya vyama vingi Tanzania mwaka 1992 akiwa rais wetu, ndio alisimamia kuanzishwa kwa demokrasia ya vyama vingi. Lakini pili, mpaka akapata jina maarufu la Mzee wa Ruksa, ni kuanzisha mfumo wa kiuchumi wa soko huria ambalo kuruhusu sekta binafsi kuwa na nafasi kubwa zaidi kwenye kuendesha uchumi na serikali ibaki kwenye kutengeneza mifumo rafiki ya usimamizi wa sekta mbalimbali za uzalishaji mali na uchumi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nchi yetu hapa tulipo huwezi kusema kutaja mafanikio tuliyopata bila kumtaja hayati mzee wetu Rais mstaafu wa awamu ya pili Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi. Hapana, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Niseme tu kwamba mzee vile vile alikuwa mfano mzuri wa kuigwa. Wote tunajua mzee ameaga dunia akiendelea kuwa mtu muungwana, mtu mstaarabu, lakini vile vile ni fundisho hata kwa wanasiasa na sisi viongozi wengine kwamba unaweza kuwa bado kwenye nafasi hizi na usiwe na kiburi, usiwe na majigambo, ukabaki kuwa Mtanzania na mwananchi wa kawaida. Hizi ni dhamana tu. Lakini alikuwa ni mzee wa hekima sana. Kila wakati alikuwa akiongea, kila mtu anakuwa makini kujua atafaidika nini kutokana na mazungumzo yake. Kila wakati kulikuwa na mafundisho. Na mtaona sasa hivi kuna ile hadithi, msemo aliosema kwamba maisha haya ni kama hadithi na kila mtu ajitahidi kuwa hadithi njema atakapotoka duniani ya kuhadithiwa huku nyuma. Ni hekima kubwa sana. Lakini mzee wetu ni mfano mzuri wa nidhamu ya maisha. Tumeona miaka 98 hata mara ya mwisho alionekana kwenye jamii, alionekana kuwa mtu mwenye afya njema na nguvu. Hii yote ni fundisho la kuwa na nidhamu katika maisha, sio viongozi tu, hata Watanzania wote wa kawaida. Kwa hiyo kuna mafunzo mengi, na mimi niseme nchi yetu Mwenyezi Mungu ameibariki awamu zote, tokea awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka hii awamu ya sita. Mwenyezi Mungu ametujalia viongozi wa taifa letu ambao kila mmoja amefanya jambo la maana sana la kutukuka kwenye historia ya nchi yetu. Kwa hiyo pamoja na masikitiko, lakini tuchukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha ya Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili, lakini na viongozi wengine wote waliopita ambao wametusaidia taifa letu kuendelea kuwa mfano wa kuigwa duniani, kisiwa cha amani, umoja na mshikamano wa Tanzania.